Okay, ni aje guys, mambo vipi, habari zenu? So kwa jina naitwa Dayonga. Leo nimekuja na tutorial nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kupiga mziki wa Bongo Flava uliochangamka. Kama mnavyoona hapa mbele yetu kuna FL Studio. Kama kawaida yake FL Studio wanaleta tempo ya 130. Lazima uwe na jambo kichwani, uwe na melody umecreate, then ndio upige. Mimi kuna melody ninayo hapa, nataka tuelekezane jinsi ya kuifanya. Okay, tunaanza kama ifuatavyo. Melody ya beat langu nataka niweke tempo labda 100, tuweke labda 118. Yes. Baada ya hapo unaingia kwenye insert, unatafuta plug ambayo unaweza ukaitumia. Mimi nachukua hii labda hii expand. Nataka nipige melody, kuna melody nayo kichwani hapa. Yes, hapa nachukua hapa natumia string. Okay, unafungua kwenye piano roll. Ukishafungua kwenye piano roll hapa itakuletea kinanda chako hapa. Kwenye hizi button ukiminya kile kitu ambacho umekihisi lazima utakutana na ile sound ambayo unataka kuipiga. Yes, yeah. Unaweka hapo then unasikiliza. Inarudi tena hapa hapa. Ukishamaliza unaisikiliza. Yes, baada ya hapo unazipanga chords. Yes, kwenye kupanga kodi siku zote ikaanza na layer mbili ikamalizia na layer tatu, nikimaanisha yani inaweza ikaanza na 4 au 5. Kama unavyoona hapo katikati tumeacha viboksi viwili ambao tukihesabu toka moja nafika mpaka 4. 1, 2, 3, 4, ndio tukaipata kodi ya katikati. Then ukitaka kuipata kodi ya juu ndio tumeacha hizo layer tatu, 1, 2, 3, ambao tukianza kuhesabia hapa tulipo hii kodi ya pili inafika mpaka 5. 2, 3, 4, 5. Na huku unavyofuata ni hivyo hivyo, inaweza ikaanza na 4 au na 5. Maana hii ya pili imeanza na 5 ikaja na 4, ambayo layer yake iliacha 3 then ikaja ikaacha 2. Yes, baada ya hapo tunasikiliza. Yes. Baada ya hapo ukishamaliza kodi yako unaweza kuitengenezea kivuli ili uwe na uhuru wa kupiga biti lako. Una copy hii kodi yako ya kwanza then una paste kwenye hizi sample ambazo zimekuja na FL Studio. Then una mute mpaka chini au una minya hapa. Baada ya hapo unaminya Control A, then unaminya Shift na kwenye mouse yako upande wa kushoto unaivuta, unaachia Shift, unaiweka mpaka sehemu ambayo inatakiwa. Maana kodi hii hapa na hii ni sawa, kwa hiyo lazima itakuja kukaa hapa, na hii hapa tena ni sawa, maana hii na hii ni sawa. Tofauti yake huku kadri unavyoenda juu hiyo sauti inazidi kuwa nyembamba zaidi, na kadri unavyoshuka chini hiyo sauti inazidi kuwa nzito zaidi. Okay. Yes, ukishamaliza kupanga vivuli vyako, hata tukifungua hivi wewe mwenyewe unaona kabisa unakutana na vivuli vingi ambavyo beat yako unavyoipiga itakiwa utoke nje hivi vivuli. Okay. Baada ya hapo hii expand yangu nataka niunganishe na piano, yani string iliye pamoja na piano key. Unakuja hapa then unaangalia sehemu ambayo unaweza kupata hiyo piano yako, yani ding ding ziambatane kwa pamoja. Okay. Yeah.
Maana expand ina option kadhaa kama nne hapa, A, B, C, D, ambazo zote ukitaka kinanda chako kiwe kina ladha zaidi unakuwa unaongezea tu hapa. Hapa tunaweza tukaongezea tena kitu kingine, kwa sound yetu inazidi kuwa nzuri zaidi. Hapa tunaweza kwa mfano tunaweka hii smooth pad. Ya kushika kinanda chako na balansia hapa kwenye hii level. Okay, baada ya hapo unaweza kuweka saundi nyingine ambayo inaweza kukurahisishia kupiga biti yako na mziki ukazidi kuwa mzuri. Labda hapa tuweke gita, tunafungua tena expand. Ya, tunaangalia sehemu ya gita hapa, okay. Ya, ukitaka kupiga kwa urahisi biti yako unaweza ukakopi hii hapa chords yako ukapaste hapa, au kama mtaalamu zaidi unaweza ukafungua tu piano roll ukapiga hiyo gita yako. Kwa hiyo tukakopi tena hii hapa tukaileta hapa. Ukiona kinanda chako kiko nje ya kivuli, kama kawaida unakiweka kwenye kivuli. Unaweza ukakopi tena ya kwanza hii, then ukaileta hapa. Ding, ding, ding. Kwa tunaichukua tena hii, then tunaileta hapa, maana hii ni kodi moja. Yes. Yes. Baada ya hapo unaweza ukaangalia kama unaweza labda kuibadilisha sound hiyo gita, unakuja hapa kwenye expand pembeni, unakuwa una click hivi, unaangalia labda sound ambayo unaweza ukaipata ikawa nzuri zaidi. Yes. Yes, baada ya hapo unaweza ukaja kuipanga hapa kwenye uwanja wako wa kupangia beat. Then unamenya kwenye song hapa ili unapotaka kupiga hata vinanda vyako vingine vile vinaweza kusikika kwa vyote kwa pamoja. Yes, hapa tunaweza tukaangalia tupige kitu gani chingine, labda tupige snare ili tuendelee kupata vibe zaidi. Tunaenda pattern namba 2 tunaweka hapa, ndio tunapigia snare yetu. Yes, baada ya hapo unafungua kwenye piano roll, unamia control A then control B ili iwe na raundi mbili.
search shake hapa. Tukaweka hapa konga hiyo. Ya, hii naweza nikaipandisha kwa juu. Ya, hii ya mwisho nikaishusha kwa chini. Ya. Maana unaweza ukachukua konga moja, lakini ukifungua ndani ya Piano Roll unaweza ukaifanya vile unavyotaka, ukaipiga kwa chords na yenyewe. Yes, hakikisha unavyopiga vinakuwa vinajibizana visigongane. Weka na hii nyingine. Yes, hapa kuna kinanda nimehisi naweza nikaweka na kafiti kwenye biti yetu, then nataka nikipiga. Hakikisha unakuwa kuna kitu umehisi au melody kabisa, unaona kabisa hii inafiti kuingia kwenye biti yangu, ndo unaipiga. Unaweza ukaichukua hii ya kwanza then ukakopi hapa.
Kuna kitu chengine nataka niweke hapa cha kuamsha. Hapa tunafungua morph. Ya, naweza nika copy then nika paste hapa. Click control A then nikapunguza kiasi fulani hapa. Alafu nikaweka target ambayo nataka ipige. Yes, baada ya kumaliza hapo naweza nikaweka base langu ili kuinua mziki zaidi. Yes. Fungua morphine hapo kama kawaida. Then nakuja ni base hapa. Nachukua hata hii base yangu. Na copy na paste hapa kwenye base yako. Then unafuta hizi za juu hizi. Ukamenya control A then ukapunguza hadi hapa kiasi fulani ambacho unataka wewe beat yako isound. Yes, tunaweza kuchukua hii ya kwanza then tukaileta hapa. Yes, na hii ya mwisho tumeitoa, then tunaweza tukachukua hii ili mambo yasiwe mengi. Yes, baada ya hapo unaweza kwa hii kiki kuiweka sehemu yake. Yes, hapo nayo tukaweka kinanda kingine tena. Hakikisha unakuwa ushaitunga melody kichwani then ndio unapiga.
Hapo unaelekea hatua nyingine labda ya kupanga biti lako, kwa sababu biti na yenyewe haitakiwi kujaza vinanda vingi sana kabla msanii hajaimbia. Lakini guys, tusisahau kusubscribe, comment, kulike na kubofya kilama cha kengele ili uweze kuwa unapata kazi zangu kwa haraka zaidi. So baada ya hapo tunaweza tukaelekea hatua ya kuipanga beat. Tukaja kwenye hii pattern number 1, tuka click hapa, then tukaminya kwenye mouse wetu upande wa kulia, then tuka click hapa kwenye split by channel. Click split by channel, vinanda vyako vyote ulivyopiga vyote vinajitenga kwenye kila pattern yake. Baada ya hapo unaweza ukatoa hii, afu ukaja uka click ile ya kwanza kabisa. Baada ya hapo aminya shift, then kwenye mouse yako upande wa kulia unaminya, afu unazibeba moja kwa moja. Nadhani umeona zote zimekuja hapa. Kwa vile snare na kick tulikuwa tumeweka hizi, tunazitoa, then tunapandisha hii. Ya, na hichi kivuli tunaweza tukakitoa kwa sababu hatuna kazi nacho. Naminya control A then control B. Nataka kuweka kwa urefu ili upange biti yako. Yes. Baada ya hapo unaweza sasa unatoa baadhi ya vitu ili kupata yale mahitaji yako kwamba biti yako ianze kwa staili gani. Hapa tukaongezea base nyingine, kwa copy hiyo chord ya kwanza, then tukatengeneza pattern yake afu tuka paste hapo. Yes. Tukatoa hizo za juu hizi. Nataka ile. Yes. Naiweka hapa. Yeah. Baada ya hapo tunaweza tukaweka rolling yenyewe, tukatengeneza pattern yake, tukaweka hapa, ukafungua plug ambayo unaweza ukapiga rolling zako, labda tunafungua let's say labda hata Hyper Canvas.
Yes guys, nadhani tangu mwanzo tulivyokuwa tumeanza ulikuwa umefuatilia kwa makini mpaka hapa, nadhani tupofikia ni mwisho. Beat haitaki kuweka vitu vingi, na najua pia kuna kitu tutakuwa umegain. So tusisahau kusubscribe kama kawaida, kulike, kucomment na kubofya kialama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati sahihi. So to enjoy music.